Taharuki imetanda katika kituo cha biashara cha Suguta Marmar, kaunti ya Samburu, baada ya mtu mmoja kuuawa na washukiwa wa wizi waliokuwa na silaha. Naibu kamishna wa Samburu John Otieno amethibitisha kwamba watu wengine watatu walijeruhiwa kwenye tukio hilo ambalo lilifanyika mwendo wa saa 1 jioni hapo jana. Waathiriwa hao wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Maralal.
Shidwa serikali ni nini kinachoendelea, kwa sababu ni vizuri watu kama hawa, kwa sababu ni wanadamu, na sio kusema watu hawa hawawezi julikana, na tuna serikali yetu. Ni kwa nini hii jambo inatendeka now and then? Tukisikia pande hii tunasikia watu wanauliwa.
Tuko na shida kubwa sana ya security, na hii security pia tunahitaji, na ningesema tu kuambia ofisi ya internal security wachukue Wakenya wote kama ni Wakenya.
We treat this as normal robbery incidents, and therefore the security agencies are doing all that is possible to make sure that the concerned perpetrators are brought to book. I want to appeal to the members of the public to maintain calm, to avoid situations of speculations, avoid situations of incitement, because this is a normal robbery.
Na mtazamaji, Wizara ya Afya imepokea shehena nyingine za jumla ya dozi 252,000 za chanjo ya korona.